آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea katika darsa yetu ya tafsir al-Quran al-Azim, na mara mwisho tulishiria katika aya 13 katika sura TWAARIQ. Allah tabaraka wa taala baada ya kutoa kiapo kizito katika sura hii kuanzia aya 11, kisha subhanahu wa ta'ala katika aya 12 akasema wal ardi dhati sad'i, na apa kwa ardhi yenye mipasuko. Wal ardi dhati sad'i, na apa kwa ardhi yenye mipasuko. Kiapo hiki anaapilia kitu gani Allah tabaraka wa taala? Tukasema kinapokuja kiapo ndani ya Quran, basi hufuata baada ya kiapo hicho jawabu la kiapo ambalo huitwa jawabul qasami, jawabu la kiapo, au almuqsamu alayhi, kinachoapiliwa. Anapoapa Mola wetu Allah tabaraka wa taala, basi kiko ambacho anakiapilia. Mwanzo wa sura tuliona kuna kiapo, wasamai wattariqi, hiki ni kiapo. Wama adraka mattariqu an-najmu thaqibu, anaapilia nini? In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Kadhalika ukitazama sura nyingine, wadduha, hiki ni kiapo. Wallayli idha saja, kiapo. Anaapilia kitu gani? Anaapa ma wadda'aka rabbuka wama qala, hakukuchukia Mola wako, hakukuacha Mola wako wala hajakuchukia. Kwa hiyo ukitazama aya 11, wasamai dhati raj'i, Allah ameapa kwa mbingu, mbingu ambazo kwamba zina raj'i. Tuliona maana ya raj'i, kauli nyingi za wanawazuoni wa tafsiri wa Quran juu ya maana ya neno raj'i. Wako waliosema Allah ameapa kwa mbingu zinazorejelewa mara kwa mara na malaika, na wako waliosema wasamai dhati raj'i, Allah ameapa kwa mbingu ambazo hutoa mvua. Kwa hiyo mvua imeitwa raj'i kwa kuwa inarejea rejea. Wal ardi dhati sad'i, na akaapa Allah tabaraka wa taala kwa ardhi yenye mipasuko ambayo hutoa katika mipasuko yake hiyo aina mbalimbali za mimea. Hiki pia ni kiapo. Wal ardi dhati sad'i, Allah ameapa kwa ardhi yenye kazi hiyo. Anaapia kitu gani? Anasema innahu laqaulun faslun. Kwa hiyo tafsiri yetu itaanza hapa, innahu laqaulun faslun, hakika hiyo Qur'ani laqaulun, Qur'ani ni kauli. Innahu, dhamiri hapa yarejea kwa Qur'ani, japokuwa Qur'ani haikutajwa hapo nyuma, na si lazima ili dhamiri iwe katika sehemu ya sawasawa katika utajo kwamba lazima kile kilichowekewa dhamiri hiyo kiwe kimetajwa nyuma, si lazima. Na ndio maana tunaona pia sura katika Qur'ani inaitwa Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeishusha katika usiku wa cheo. Nini hiyo? Mbona haikutajwa? Kwa kuwa inafahamika kwamba hapa Allah anazungumza juu ya Qur'ani. Inna anzalnahu, hakika sisi tumeishusha, yani nini? Qur'ani. Kwa nini haikutajwa? Wanasema ulama haikutajwa liilmihi, kwa kule kufahamika kwake kwamba hapa Allah anaizungumzia Qur'an. Na ziko nyingi kwenye Qur'an. Khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu. Hakutajwa aliyeumba. Kwa nini hakutajwa? Anafahamika kwamba ni Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kwenye aya hii ya 13, innahu, hakika hii Qur'ani, la qaulun, Qur'ani hii ni maneno, Ni kauli faslun ambayo huondoa mizozo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika aya 11 na aya 12, aya mbili hizi ambazo Allah anaapa, ya kwanza anaapa kwa mbingu, ya pili anaapa kwa ardhi. Anaapilia nini? Anaiapilia hii Qur'ani akisema subhanahu wa ta'ala, innahu laqawlun faslu, hakika hii Qur'ani ni kauli, faslun, pambanuzi. Anasema alimamu Saadi rahimahullahu ta'ala katika kuifasiri hii aya, ay inna alqur'ana, maana yake hakika Qur'ani laqawlun faslun, ni kauli ya haki. Kwa hiyo faslun maana yake haqqun, laqawlun faslun, hakika hii Qur'ani ni kauli ya haki, wa sidqun, ni kauli ya ukweli, bayinun wadihun, ni kauli iliyokuwa wazi, bayinun wadihun, iliyokuwa wazi. Haya anasema alimamu Saadi rahimahullah katika tafsiri yake kuitafsiri aya hii kwamba Allah tabaraka wa taala viapo vyake viwili, wassamai dhati raj'i wal ardi dhati sad'i, anaapilia nini kwa viapo viwili hivi? Anaiapilia Qur'ani. Ina nini? Anaapa kwamba Qur'ani ni kauli ya haki, Qur'ani ni maneno ya kweli, Qur'ani ni kitu ambacho kiko wazi, hakina ghumudhi ndani yake wala hakina ghubar. Na amesema alimamu Muhammad bin Ali Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake inayoitwa Fathul Qadir, akitafsiri aya hii innahu laqawlun faslun, anasema ay inna alqur'ana laqawlun yafsilu baina alhaqqi walbatili bilbayani an kulli wahidin minhuma. Anasema alimamu Shawkani maana ya maneno haya innahu laqawlun faslun, hakika Qur'ani ni kauli, yafsilu imeitwa faslun kwa kuwa yafsilu. Limadha summiya alqur'anu faslan? Li'annahu yafsilu, kwa sababu Qur'ani inapambanua baina alhaqi walbatili. Qur'ani hii imekuja kupambanua baina ya haki na batili, na hili lafahamika kwa kila mmoja wetu kwamba Qur'ani ndani yake imetaja mambo ya kheri, imebainisha. Ilipobainisha mambo ya kheri, imebainisha Qur'ani pia mambo ya shari. Ilipobainisha Qur'ani masala mazima ya tauhidi, kadhalika Qur'ani ikabainisha masala mazima ya ushirikina. Ilipobainisha Qur'ani watu wa peponi, kadhalika ilibainisha Qur'ani watu wa motoni. Fariqun fil janna, hawa ni watu wa peponi, wa fariqun fis sa'ir, hawa ni watu wa motoni. Ashabul yamini, watu wa kuumeni, ma ashabul yamin, ni wapi hawa watu wa kuumeni? Imebainisha. Washabu shimali, ma ashabu shimali, watu wa kushotoni, ni wapi watu wa kushotoni? Qur'ani ni qaulun faslun, ni kauli inayopambanua baina alhaqi walbatili. Hii ni kauli ya pili, tafsiri ya pili. Wama qaulun faslun, kwa maana ya kwa kauli ya kwanza ya Imamu Saadi kwamba Qur'ani ni kauli ya haki, ni kauli ya ukweli, Qur'ani ni maneno yaliyokuwa wazi, ndiyo maana faslun kwa mujibu wa Imamu Saadi. Ama Imamu Shawkani rahimahullah akafasiri yeye kwamba innahu laqaulun faslun. Nini faslun? Faslun ikiwa na maana Qur'ani yafsilu baina alhaqi, inapambanua baina ya haki na baina ya batil. Kwa hiyo useme faslun maana yake haqun ni kweli, haqun ni haki, wa sidqun ukweli, bainun wadihun ni wazi, sawa. Hiyo ni kauli ya wanawazuoni wa fasiri wa Qur'an. Ukisema la qaulun faslun, kwamba faslun maana yake yafsilu baina alhaqi walbatil, inapambanua baina ya haki na batil, kupambanua mujrimun waovu na muhsinun wema. Qur'ani imetaja mambo haya, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Allah yu pamoja na wale wamchao na wale ambao wanafanya ihsani katika ibada. Qur'ani imepambanua. Kadhalika imetaja almujrimun, waovu. Qur'ani imetaja. Kwa hiyo inapambanua baina ya haki na baina ya batil kwa bayani iliyokuwa wazi, vyote viwili vikawa vimepambanuka, vyote viwili vikawa vimepambanuka. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameapa kwa viapo vyake viwili, wasamai, kiapo cha kwanza, dhati raj'i, sifa ya mbingu, wal ardi, kiapo cha pili, dhati sad'i, sifa ya ardhi. Anaapilia nini? Innahu, hakika hii Qur'ani, la qaulun faslun, ni kauli inayopambanua baina ya haki na batili, ni kauli ya haki, ni kauli ya ukweli, ni kauli ambayo kwamba iko wazi, kwa mujibu wa tafsiri hizi ambazo tumezitaja za wanawazuoni wa tafsiri wa Qur'an. Lakini pia kupata sisi hapa katika kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema la qaulun, Qur'ani ni kauli. Kwenye neno kauli hapa tunapata kwamba Qur'ani ni kauli. Nini maana yake? Maana yake kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyeitamka hii Qur'ani. Allah tabaraka wa taala ameisifu Qur'ani kwamba ni kauli Kwa kuwa yeye Allah tabaraka wa taala huwa alladhi takallama bihi, ndiye aliyeizungumza, kisha akaichukua Jibrili kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, akashuka nayo Jibrili kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hata ukiona kwenye Qur'ani kwamba Allah anaiita hii Qur'ani kwamba ni kauli kisha akaiegemeza kwa mtume wake, hilo lisikupe mashaka kwamba Qur'ani itakuwa ni kauli ya Allah au ni kauli ya mtume wake. Mbona tutatafika sisi? Mbona tunapata mashaka? Huku tuambiwa Qur'ani ni kalamullahi, maneno ya Allah ameyatamka mwenyewe subhanahu wa ta'ala, utamkaji ambao kwamba unaendana na utukufu wake na dhati yake, haufanani na utamkaji wa yoyote. Alafu huku tuambiwa kwamba hii Qur'ani ni kauli ya mtume mtukufu. Hilo lisikutatize, hilo lisikutatize wala lisikupe mashaka. Kweli imekuja aya katika Qur'ani, Allah anasema innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa 'ala al-ghaibi bidhanin wama huwa biqawli shaytanir rajim fa aina tadhhabun. Mpaka mwisho hizi al-ayat, sura katika juzu amma. Anasemaje Allah? Innahu, hakika hiyo Qur'ani, la qawlu, ni qawli rasulin karim, ya mtume au mjumbe mtukufu. Hili lisikupe mashaka, lisikupe mashaka Muislamu kwamba tuambiwa ya Allah, huku tuambiwa kwenye Qur'ani hiyo hiyo moja, mbona Qur'ani yatatiza sasa? Mbona Qur'ani yachanganya? Hili halikuchanganyi. Aya za Qur'ani hazichanganyi. Wewe ukiona kuchanganya, sema akili yako ni kuchanganya, sio aya za Qur'an kwamba zachanganya. Ituhumu akili yako, alafu rejea kwa wanazuoni wa Kiislamu. Innahu, hakika hiyo Qur'ani, la qawlu rasulin karim, ni kauli hiyo ya mtume au mjumbe mtukufu, dhi quwwatin, mwenye maguvu. Mtume gani huyo? Huyu ni mtume Jibril, anaitwa rasul. Dhi quwwatin, mwenye maguvu. Jibril ana nguvu. Jibril ni katika wale wakiangamiza kijiji cha kaumu Lut. Kaumu Lut walikuwa wakiwana wanaume kwa wanaume, wakiingiliana, ardhi ikaliduka, juu ikawa chini, chini ikawa juu, kwa maguvu ya Jibril aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, wakabiduliwa juu chini. Ja'alna 'aliyaha safilaha, juu yake tukaifanya kuwa ni chini yake, imechukuliwa ikapelekwa juu huko, ikaachiliwa wakapilia mbali huko. Ardhi hii, mimi nafahamu ukubwa wa ardhi, nafahamu ukubwa wa ardhi. Kwa hiyo yote haya ni maguvu aliyopewa Jibrili na Allah tabaraka wa taala, ambaye Allah hapa anamsifia dhi quwwatin, mwenye maguvu, inda dhil arshi makin, ambaye mbele ya mwenye arshi, ambaye nani mwenye arshi? Allah. Makin, amemakinishwa. Allah ndiye amemakinisha Jibrili. Muta'in, tena Jibrili huyu katika sifa zake anatiiwa. Muta'in thamma, huko kwenye ufalme wa juu Jibrili anatiiwa. Thamma amin, kisha ni muaminiwa, anaaminiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Allah tabaraka wa taala ameiegemeza Qur'ani kwamba ni kauli ya mjumbe wake mkarimu, nani? Jibril. Je, Jibril ndo ameianzisha hii Qur'ani? La, haina maana hiyo, kama ambavyo kwamba tutaona huku mbele. Na mjumbe wa pili ambaye pia amemuegemezeshea hii Qur'ani kwamba ni kauli ya mjumbe huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale aliposema katika Qur'ani sura iliyoko katika juzuu ya pili, anasema subhanahu wa ta'ala, innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Innahu, hakika hiyo Qur'ani, laqawlu rasulin karim, ni kauli ya mjumbe mkarimu mtukufu. Ile ya kwanza imesema kama hivi, innahu laqawlu rasulin karim, ikaachana. Ile ya mwanzo ikasema dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin. Hii hapa ikasemaje? Wama huwa biqawli sha'ir. Hiyo ni kauli ya mjumbe mkarimu mtukufu, ana heshima, ana taadhima, ana nafasi. Wama huwa biqawli sha'ir, hiyo Qur'ani wala si maneno ya mwana mashairi kama walivyokuwa wakisema makafiri wa Makka kwamba hii Qur'ani ni mashairi tu haya Muhammad ameyatunga. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. Huo ni haya kama vile mashairi, ana shairi ya Muhammad haya. Qur'an hakuna mashairi kwenye Qur'an. Wama huwa biqawli sha'ir, Qur'an si maneno ya mwana mashairi. Qalilan ma tu'minun, ni machache mno mnayoyaamini. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Allah tabaraka wa taala Ameisifu hii Qur'ani kwamba ni kauli, kisha akaiegemeza kwa wajumbe wake wawili. Wa kwanza mjumbe Jibril alayhi salam, wa pili mjumbe Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Sasa je, kwa mujibu wa maelezo yetu haya, yafaa kwa mtu Muislamu akasema kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo imeanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au Qur'ani hii imeanzishwa na Jibril alayhi salatu wassalam? La, la, wewe huelewi kitu. Ukielewa hivyo maana huelewi maneno wewe, hujasoma, hujasomeshwa, hujakaa chini ukaelimishwa. Allah angelikuwa amekusudia Qur'ani hii ni ya Jibril mwenyewe, basi angeiegemeza kwa Jibrili, sio kwa wasfu wa ujumbe. Angesema innahu laqawlu malakin karim, hii Qur'ani ni kauli ya malaika, angesema hivyo, au mkarimu. Na ingekuwa amekusudia kwamba Muhammad ndiye aliyeanzisha hii Qur'ani, basi angesema kwenye Qur'ani innahu laqawlu basharin karim, hakika hii Qur'ani ni kauli ya mtu mkarimu. Lakini aliposema ni kauli ya mjumbe, mjumbe nani? Mjumbe yule aliyetumwa afikishe jambo. Kwa hiyo alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii ni kauli ya mjumbe, kwa maana mjumbe ametumwa na Allah. Kwa hiyo huyo Allah aliyemtuma huyu mjumbe ndiyo yake hii Qur'ani. Mjumbe hana lake. Maana usema kwetu mjumbe hauawi, sababu si yeye huyo katumwa, yeye si lake hilo. Kwa hiyo ingelikuwa hii Qur'ani ni ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asingetajiwa wasifu wa ujumbe. Allah angesema ni kauli ya mwanadamu, ni kauli ya malaika mkarimu. Lakini alipotaja kwa Jibrili rasul, akataja kwa Muhammad rasul, kwa maana mjumbe na yule mjumbe, hii ni dalili kwamba wajumbe kazi yao ni kufikisha walichotumwa nacho. Tumeelewana vizuri hapo? Ndio maana kwenye Qur'ani Allah anabainisha kazi ya wajumbe. Ukisoma katika sura An-Nur aya 54 anasema subhanahu wa ta'ala, wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin, wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghu al-mubin, na wala hakuna jukumu la wajibu kwa wajumbe ila kufikisha tu, ndilo lao. Kwa hiyo Qur'ani ikiambiwa la qawlu rasulin karim, imepitia tu, si yake. Awe ni Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wasalam mtume wetu, au awe Jibril alayhi salatu wasalam mwalimu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote ni wajumbe, wanafikisha kile alichokitamka nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo ni faida tumeipata katika hii aya, innahu la qawlu. Qur'ani imeitwa qawl. Nini maana yake? Kwamba Allah ameitamka. Je, tunapoona kwenye Qur'ani hii Allah anasema kwamba Qur'ani hii ni kauli ya malaika, ni kauli ya mtume mkarimu. Je, huyo mtume kama ni malaika ni yake yeye? Huyo mtume kama ni mwanadamu ni yake yeye? Hapana. Muda kuwa kasifiwa kwa wasifu wa mjumbe, maana yake amechukua kutoka kwa mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Ahsanta. Kisha akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 14, wama huwa bilhazli, wama huwa bilhazli, na haikuwa hii Qur'ani, wama huwa bilhazli, na wala haikuwa hii Qur'ani ni mchezo. Qur'ani hii si mchezo. Qur'ani ina hadhi, kwa kuwa ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, ndani yake kuna uongofu kwa watu. Allah anasema shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake tumeiteremsha nini? Quran. Iwe nini Qur'ani hiyo? Hudan linnas, muongozo kwa ajili ya watu, kwa kile ambacho kwamba kinawaongoza watu, kikawabainishia njia za halali zifuateni ni hizi, njia za haramu ziepukeni ni hizi. Mkishikamana na njia hizi, basi mtaishilia kufika kwa Mola wenu katika nyumba ya ukarimu wake, pepo. Na mkiasi hili na mkakhalifu hili, mtaishilia katika nyumba ya adhabu zake, moto. Bila shaka Qur'ani ambayo yaongoza kunako haya, hiyo si mchezo mchezo. Wama huwa bilhazli, na Qur'ani si hazli. Nini maana yake wama huwa bilhazli? Wanasema wafasiri wa Qur'an, ay jiddun laysa bilhazli wa huwa alqawlu alladhi yafsilu baina at-tawaif. Wanasema wafasiri wa Qur'an, maana yake jiddun, Qur'ani haina mzaha, laysa bilhazli, haina mchezo, wa huwa alqawlu alladhi yafsilu baina at-tawaif, Qur'ani hii ndiyo kauli ambayo yapambanua baina ya makundi. Leo hii Waislamu wamegawanyika, kweli si kweli? Makundi mengi, makundi machache, makundi mengi. Kwa ipi ambayo yani kipi ambacho kitatoa hukumu Baina ya haya makundi kwamba hili lipo sawa, hili halipo sawa. Quran. Ndio maana Allah akasema wama huwa bilhazli, Quran si mchezo. Kwa nini? Ni chombo ambacho kwamba kwacho makundi hujitazama na kujimulika. Tujiangalia hapo, na sisi huyaangalia makundi tukayapima kunako hiyo Qur'an. Je, haya yanaendana na yaliyokuja katika Qur'an? Je, hawa wanaendana na yaliyokuja katika hii Qur'an, au hawa wanakwenda kinyume na hii Qur'an? Hawa wanakwenda kinyume na Qur'an. Mfano, leo hii wako watu wanaitwa alquraniyuna, wanajiita hivyo, lakini ni waongo. Alquraniyuna kwa maana watu wa Qur'ani,
Watu wamejiita wenyewe
wamejiita wenyewe. Lakini sasa katika mabalaa yao hawataki hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam,
mjumbe wa Allah.
maneno ya mjumbe wa Allah hawayataki. Ndio maana wakajiita watu wa Qur'ani. Hawa kwa nini nyinyi mmejiita watu wa Qur'ani? Kwa nini hamzitaki hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wanasema sisi bwana tushachoka. Tushachoka. Hadithi mara tuambiwa hadithi hii dhaifu, tuambiwa hadithi hii ni hasan, hadithi hii mutaribu, hadithi hii mu'an'an, hadithi hii sio mudabbaj, hadithi hii sio kadha wa kadha wa kadha, hadithi hii sio musalsal, maneno mengi wanawazuoni. Lakini hawa huwezi kuambiwa juu ya hii Qur'an. Kwa hiyo tumeona sisi tuachane na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na badala yake sisi tushikamane na hii Qur'ani tu. Kwa hiyo hatuna sisi zaidi ya hii Qur'ani. Umeona? Watu hao, kundi hilo lipo katika safu na wanajinasibu kwamba wao ni Waislamu. Hawataki hadithi, wao wanataka Qur'ani. Faichukua sisi hii Qur'ani, kwa kuwa tumeona kwa wanasema ulama hii Qur'ani sio mchezo, yasilu baina tawaif, inapambanua pia baina ya makundi. Tulichukue kundi hili kwamba nyinyi kweli watu wa Qur'ani, kweli nyinyi ni watu wa Qur'ani. Tuiulize hiyo hiyo Qur'ani, Qur'ani hawa watu hawa mabwana hawa mtaki mtume hawa, Qur'ani wasemaje? Qur'ani hawa watu wanasema hawana mpango na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Qur'ani wewe wasemaje? Qur'ani itatujibu. Qur'ani itatuambia wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale yote aliyokupeni mtume yachukueni, yote aliyokupeni Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekukomesheni nayo komekeni nayo. Tumekakataza mengi. Sasa wewe
Sasa kumfuata ndiyo aliyesema hivyo huyo Qur'an.
Qur'ani huyo mmesema nyinyi ni watu wa Qur'ani. Qur'ani ndio inayosema kwamba aliyokupeni mtume yachukueni. Je, mtume akatupa mananasi? Mtume akatupa maparachichi? Mtume hakutupa mananasi sisi. Mtume hakutupa maparachichi sisi. Mtume alayhi salatu wassalam ametupa sunna, ametupa sunna, mafunzo, maneno yake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hawa hawa wanasema kwamba ni watu wa Qur'ani, Qur'ani inawakataa. Hamwezi kuwa ni watu wa Qur'ani alafu mkawa mmemkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani hiyo hiyo inasema wa aqimu salata wa atu zakata, wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala, aqimu sala wa atu zakata, toweni zaka. Swala waiswali vipi? Hivi kwenye Qur'ani kuna subhana rabbiyal azim? Hakuna subhana rabbiyal azim katika Qur'ani. Kwenye Qur'ani kuna subhana rabbiyal a'la? Hakuna subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kwenye Qur'ani. Je, kwenye Qur'ani kuna sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Ipo? Hakuna hiyo kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani kuna tahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu salamu alayka ayuha nabii. Hakuna hiyo kwenye Qur'ani. Hiyo iko wapi? Iko katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ulipoambiwa simamisha sala, simamisha sala kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulipoambiwa utoe zaka, toa zaka kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hujui kwa Qur'ani haikubainisha kwamba nina mbuzi 50, nitoe mbuzi wangapi zaka? Halipo hilo kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani haijabainisha kwamba kwenye mbuzi, kwenye ng'ombe 200 utoe ng'ombe wangapi. Haijabainishwa hiyo kwenye Qur'ani. Kwa hiyo watakiwa urejee kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imesema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wanawake waliokupendezeni, waliokupendezeni katika wanawake waweni. Lakini haijasema Qur'an tukamuone nani. Haijatuambia Qur'ani sisi wenye binti zetu tumuozeshe nani. Je, kila mtu atakayekuja kubisha hodi nyumbani kwetu tumpe binti yetu? La.
Nani kabainisha hayo? Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Sunna za Bwana Mtume sallam, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndizo zilizokuja zikakwambia wewe sasa mzazi mwenye binti, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, atakapokujieni mnayemridhia tabia zake na dini yake muozesheni. Qur'ani inasema, haikusema. Qur'ani inasema wewe mliowapenda katika wanawake. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zikakubainishia mwanamke gani aolewa, kwa kuwa wanawake ni wengi, sifa ni nyingi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'atu liarba'in, huolewa wanawake. Kawaida ya wanaume hupenda kuoa wanawake kwa kuangalia sifa nne. Wako wanaume ambao kwamba huangalia tu uzuri wa mwanamke, yeye akitazama hivyo basi roho yake imekwisha, haangalii mambo mengine. Mzuri mzuri, mrembo mrembo, mrefu mrefu, mfupi mfupi, mfupi naupenda mimi, na mweusi mweusi, mweusi naupenda mimi. Ameangalia uzuri, amekwenda kuoa. Na wako ambao kwamba wanaangalia mali za mwanamke, ana mali, ana majumba, je, ana maduka, je, ni mjasiriamali au ni mama tu wa kukaa nyumbani? Kwa hiyo akiona kwamba ni mtu ana shughuli zake anakwenda. Wako wanaume wanaangalia hayo, wako wanaume wanaangalia nasaba au hasab, hasabi ya mwanamke ukwao kukoje, tabia zao, vipi hawa ni watu wenye hulka, wana tabia njema hawa, anaangalia hilo. Na kuna mwingine anaangalia dini, je, ni mtu wa dini? Alafu mwisho Mtume akabainisha sallallahu alaihi wasallam, fadfar bidhati dini taribat yadaka, jinyakulie wewe mwanamke mwenye dini, ukifanya hivyo mikono yako itakuwa imeshika mahala madhubuti kabisa. Oh, mwanamke kwa sifa yake ya dini, ana dini, ana tabia, ana akhlaq, kuwa mwanamke huyo. Qur'an imetuambia, Qur'an inasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mtakaowapenda katika wanawake. Lakini Mtume akatubainishia nani wewe kuolewa. Kwa hiyo ukikataa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa kwenye mazingira gani wewe katika masuala ya kuoa? Nani utakuwa ni mgeni wa nani wewe? Utakuwa umepotea njia. Kwa hiyo wale ambao kwamba wanakataa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakajiita kwamba wao wakasema sisi ni ahlul Qur'an, sisi ni watu wa Qur'an, hatutaki hadithi,
Qur'an ndio ilituambia tupate.
tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wao wanasema sisi ni watu wa Qur'an, hatutaki hadithi, kwa kuwa hadithi ndio hii hii Qur'an na Qur'an ndio hii hii hadithi. Wanajenga hoja kupitia aya ya Allah kwenye Qur'an, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, kwamba hadithi gani nyingine bwana baada ya hii Qur'ani wataamini? Hadithi ni hii hii Qur'ani tu, hakuna hadithi nyingine. Lakini hawa ni waongo, hawa ni waongo. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mmepata ruwaza njema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakutwambia Allah ruwaza njema kwenye nini, ili ingie yote. Ni ruwaza njema kwenye kuoa, angalia kaoaje. Ruwaza njema kwenye kula, angalia amekulaje. Ruwaza njema kwenye kunywa, tazama amekunywaje. Ruwaza njema katika kulala, tazama, angalia hadithi zinazosimulia kalalaje lalaje huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ruwaza njema katika kila kitu alayhi salatu wassalam. Naam, hili ni kundi la kwanza ambalo Qur'ani inatumulikia hili kundi. Kwa hiyo Qur'ani wama huwa bilhazli, si yani wama huwa bilhazli si jambo la mchezo mchezo hii Qur'ani, bali Qur'ani hii yafsilu baina at-tawaif, inapambanua baina ya makundi. Hili kundi moja tumeangalia hapa, yako makundi mengine. Mfano kuna kundi linaitwa Shia Ithna Asharia, Shia Ithna Asharia. Kundi hili lipo na linajinasibu na Uislamu, lakini Qur'ani hii hii ukichukua, alafu ukichukua Qur'ani ukimulika lile kundi, ukilimulika lile kundi ambalo kwamba linaitwa Shia Ithna Asharia kupitia hii Qur'an, Qur'ani hii inakupa mambo na kukuhukumia kwamba hawa watu sio, kwa kuwa Qur'ani ma huwa bilhazli, haikuja kimchezo mchezo, inapambanua pia baina ya makundi. Sisi tunaangalia makundi baada ya kuiangalia Qur'ani, alafu tunayahukumu yale makundi kwamba yako katika haki au yako katika batili.
Na hiyo hiyo Qur'an.
Na hii Qur'ani. Mfano wa kundi hili la Shia, Allah kwenye Qur'ani subhanahu wa ta'ala tumeona kuna aya nyingi sana anawasifia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingi ndani ya Qur'ani anawasifu. Mfano aya hizo, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Muhammad ni mtume wa Allah na wale waliokuwa naye, kina nani hao? Kina nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashidda'u 'ala al-kuffar, ni wagumu kwa makafiri, wagumu kwa makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao wanahurumiana. Hawana mchezo kwa makafiri, lakini wao kwa wao wanahurumiana. Tarahum ruk'a, utawaona ni wingi wa kurukuu, sujada, wingi wa kusujudu. Wanataka nini? Kwa nini wanarukuu sana? Kwa nini wanasujudu sana? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanataka fadhila za Allah na radhi. Sisi kubwa kwetu ni radhi za Allah, aturidhie.
Awe radhi na sisi. Ndio maana tunasema Allahumma ridhaka, ewe Allah radhi zako, radhi zako wal janna, na tunakuomba radhi zako tuzipate kwa kuomba pepo. Kwa hiyo hawa ni wingi wa kurukuu, wingi wa kusujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanataka fadla kwa Mola wao na wanataka radhi za Mola wao. Hii ni aya Allah anawasifu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyingine mfano, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Mpaka mwisho aya. Na wale wa mwanzo mwanzo waliotangulia miongoni mwa almuhajirina waliohama kutoka Makka wakenda Madina, na maansari wale waliowapokea ndugu zao wa Madina, waliopokea ndugu zao wa Makka wakawapokea katika mji wao wa Madina, na waliokuja baada yao, wote hawa Allah amewaridhia kabisa. Sifa nzuri sio sifa nzuri? Sifa nzuri. Allah anawasifu masahaba wasabiquna alawwalun, na wale wa mwanzo waliotangulia, min almuhajirina, katika muhajirina waliohama kutoka Makka. Katika waliohama kutoka Makka hakuwepo Abu Bakar Siddiq, alikuwepo radhiallahu anhu. Hakuwepo Umar al-Faruq, alikuwepo radhiallahu anhu. Hakuwepo Uthman bin Affan, alikuwepo radhiallahu ta'ala anhu. Hakuwepo Ali bin Abi Talib, alikuwepo radhiallahu anhu jamii. Sasa hawa mashia hawa wanawatukana wa masahaba, wanamkufurisha Abu Bakar Siddiq, wanamkufurisha Umar al-Faruq, wanamkufurisha Uthman bin Affan, wanasema hawa wote wamekufa makafiri. Sisi tunasema hapana, hapana, Qur'ani inawapiga vita, Qur'ani inawapinga. Hawa ni katika wale wa mwanzo waliohama kutoka Maka kuelekea Madina. Hawa ni katika wale ambao Allah amesema ameshawaridhia. Vipi hawa watu makafiri? Hivi aliyeridhiwa na Allah, Allah akashasema kwamba nimemridhia, alafu yatokaje, yawezekanaje mtu huyu ambaye Allah ameshahukumu kwamba ameshamridhia eti uko mbele aje abadilike? Ina maana huyu Allah hajui ya mbele, hajui kwamba huyu ambaye kwamba nimemridhia leo katika siku atakuja kuritaji huyu akaacha Uislamu. Mbona mwamtia Mola wetu kwenye upungufu?
Sasa unaichukua wapi aya?
Aya hiyo waichukulia wapi wewe? Umeona matatizo hayo? Kwa hiyo Qur'ani hii ndio ambayo kwamba inapembua mapote na makundi. Tunayachukua makundi, tunaangalia itikadi zao, alafu tunarudi kwenye Qur'an. Yale ambayo kwamba yataafikiwa na Qur'an tutayapokea, yale ambayo kwamba yatapigwa vita na Qur'an tutasema kundi hili halifai. Kwa nini? Linakwenda kinyume na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama huwa bilhazli, na wala Qur'ani si mchezo. Kwa maana Qur'ani ni jiddun laysa bilhazli, wa huwa alqawlu alladhi yafsilu baina at-tawaif. Qur'ani ndiyo kauli ambayo kwamba inapembua baina ya makundi na baina ya maneno. Qur'ani hii ndiyo ambayo kwamba inaondoa uhasimu na ugomvi. Wanapohusumiana watu hurejea kwenye Qur'ani. Njoo kwenye kitabu cha Allah, njoo tuhukumiane. Wamwambia hasimu wako, baini wa bainika kitabullah, baina yangu na baina yako tukiweke hapa mbele kitabu cha Allah, tuangalie Allah anasemaje. Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in fa hukmuhu ila Allah, kama mtatofautiana kwenye jambo lolote, basi hukumu yake hilo jambo katafuteni ufumbuzi wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, na hapa kwa dhati ya Mola wako hawawezi wakawa ni waumini wakamilifu wa imani mpaka wakufanya wewe kuwa ni hakimu katika yale ambayo kwamba wamezozana baina yao. Kwa hiyo Qur'ani hii ndio ambayo kwamba inaondoa mzozo. Wama huwa bilhazli, Qur'ani si mchezo, Qur'ani si upuuzi, bali Qur'ani ni haki, maneno yake yote ni haki, habari zake zote ni za kweli, hukumu zake zote ni za uadilifu. Kukisoma kitabu hichi cha Qur'ani ambacho si mchezo, Qur'ani hii unapoisoma unapata ujira, kila aya unapata ujira, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kadhalika hii Qur'ani atakapoisoma mtu bitadabburin wa tafakkurin, kwa kuwa anazingatia, anatafakari maneno ya Allah tabaraka wa taala, basi huyu wanasema ulama, fataha Allahu alayhi min almaani ma lam yakun indahu min qablu, Allah tabaraka wa taala atamfungulia katika uelewa wake na ufahamu wake na kifua chake maana kubwa kabisa ambazo hakuwa nazo kabla, kwa yule ambaye ataisoma Qur'ani hii bitadabburin wa tafakkurin, kwa kuizingatia na kutafakari yaliyomo ndani yake. Bila shaka Allah amesema kweli pale aliposema wama huwa bilhazli, Qur'ani hii si mchezo, si jambo la maskhara, si jambo la upuuzi, bali hii Qur'ani Allah anaisifia kama ilivyokuja katika suratul Jinn aya ya kwanza, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Angalia misdaqi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Qur'ani ma huwa bilhazli. Anasema katika aya hii kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, qul uhiya ilayya, Muhammad sema, waambie nimeteremshiwa wahi mimi, Annahu istamaa nafarun min aljinni, kwamba kuna kikosi cha majini kimeisikiliza hii Qur'ani. Faqalu, wakasema kuwaambia jamaa zao pale walipoisikiliza hii Qur'an, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia kisomo cha ajabu kabisa, Qur'ani ya ajabu kabisa. Yahdi ila rushdi, Qur'ani hiyo tuliyoisikiliza sisi inaongoza ila rushdi, kunako haki, kunako njia za haki, kunako njia za usawa. Faamanna bihi, sisi tukaiamini. Haya anasema Allah katika Qur'an kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awabainishie watu nafasi hii ya Qur'an, kwamba wameongoka majini baada ya tu wao kuisikiliza hii Qur'ani ambayo wameisifia kwamba ni Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi. Kisha angalia tena aya nyingine inayokubainishia kwamba hii Qur'ani kama alivyosema Allah, wama huwa bilhazli, si mchezo hii Qur'an. Qur'an hii haina mchezo. Anasema subhanahu wa ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau tungeliteremsha Qur'ani hii juu ya mlima mkubwa. Hii Qur'ani hii ambayo Allah anasema wama huwa bilhazli, hii si mchezo. Anasema lau tungeliteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, juu ya jabali, basi ungeliona jabali hilo khashian, nyenyekevu, mutasaddian min khashyati llah, tena lenye kupasuka pasuka kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala juu ya maneno yake ambayo yamewekwa juu yake, mlima huo ungelipasuka. Kwa hiyo Allah anasema wama huwa bilhazli. Akasema tena subhanahu wa ta'ala, وقالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. Majini walikuwa wakisimuliana walipokuwa wanamsikiliza mtume anaposoma Qur'an alayhi salatu wassalam, kisha wakaondoka wakaenda kwa jamaa zao majini, wakasema inna sami'na kitaba, sisi huku tulipotoka tumesikia kitabu kinasomwa, unzila min ba'di Musa, kitabu hicho kimeshushwa baada ya kitabu cha Musa ambacho ni Taurat. Musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hicho au maneno haya tuliyoyasikia sisi huko yanasadikisha yale yaliyomo kwenye Taurati, hayapingani. Taurati ya Musa alikuja kulingania watu juu ya kumwabudu Allah peke yake na kutokumshirikisha, na haya tuliyoyasikia yakisomwa nayo yameafikiana na yale yaliyokuwa akiyasoma Musa. Yahdi ila alhaqi, haya maneno tuliyoyasikia huko yanaongoza katika haki, wa ila tariqin mustaqim, bali yanaongoza kunako njia iliyonyoka. Hii ndiyo Qur'ani. Allah anasema wama huwa bilhazli, Qur'ani hii si mchezo. Akasema tena subhanahu wa ta'ala juu ya kuonesha nafasi kubwa hii Qur'an, akasema subhanahu wa ta'ala, qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema Muhammad, waambie kama itatokea watu na majini wamekusanyika, lengo lao ni wanataka wasaidizane walete mfano wa hii Qur'an. Muhammad waambie la yaatuna bimithlihi, hawatakuwa na uwezo wa kuleta mfano wa hii Qur'an, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi ya hawa wakawasaidia hawa, majini wakawasaidia watu, au watu wakawasaidia majini, ili walete mfano wa hii Qur'an, hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ma huwa bilhazli, si jambo la mchezo. Haya maneno yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema tena subhanahu wa ta'ala juu ya kukisifu kitabu chake hiki anachosema wama huwa bilhazli, anasema wa innahu lakitabun aziz, hii Qur'ani ni kitabu kitukufu. Innahu lakitabun aziz la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qur'ani hii haijiliwi na batili, haijiliwi na batili, haiingiliwi na makosa, si mbele yake wala si nyuma yake. Kwa nini? Kwa nini haiwi hivyo? Tanzilun min hakimin hamid, kwa kuwa hii Qur'ani ni kishushwa hiki kimeteremshwa kutoka kwa Aziz, kutoka kwa Allah Hamid, mwingi wa kuhimiliwa na waja wake. Hivyo haiwezi kaingiliwa na batili hii Qur'ani. Ndio maana tangu iliposhushwa miaka 1440 na kitu iliyopita nyuma huko mpaka leo hii hakuna aya ambayo kwamba haina kazi. Hakuna aya ambayo kwamba ime-expire kwa kuwa imepitiwa na muda mrefu. Hakuna. Bali kile inaposomwa ndivyo kila unapokuwa Muislamu unaimarika kiimani na kiitikadi na kiamali. Haiingiliwi na mikono hii. Mayahudi wana kumbukumbu ya Taurati, sisi hatuna kumbukumbu ya Qur'an. Kumbukumbu ya Taurati maana yake ilipokuwa imepotea potea, wanaotafuta mashehe wa Taurati wale. Wewe una kumbukumbu aya zote? Mimi nakumbuka aya fulani, inaandikwa. Wewe je, mimi nakumbuka na moja hapa naikumbuka, inaandikwa. Kumbukumbu ya Taurati. Hakuna hilo kwenye Qur'an. Na kadri unavyosomewa kana kwamba imeshuka jana.
kana kwamba imeshuka leo, na wakati Qur'an ina miaka 1441 ilipozaliwa. Wama huwa bilhazli, Qur'an hii si mchezo. Anasema tena subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha hii dhikri ya Qur'an, sisi ndio tutakaohifadhi hii dhikri ya Qur'an. Kwa hiyo Qur'an hii ma huwa bilhazli, si mchezo hii. Waislamu wanatakikana washikamane na kitabu chao ambacho Allah amekiapilia katika hii sura kama mlivyoona. Anasema wasamai dhati raj'i wal ardi dhati sad'i, akasema innahu laqawlun faslun, laqawlun fasl wama huwa bilhazli, wama huwa bilhazli. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala katika aya ya 15, anasemaje Mola wetu subhanahu wa ta'ala? Anasema innahum yakiduna kaida, hakika wao, kina nani hao? Makafiri wa Maka na wengineo. Innahum, hakika wao, yakiduna kaida, wanafanya vitimbi. Yakiduna, wanafanya vitimbi. Ametaja hapa vitimbi vyao kwa fi'li mudari, kwa kitendo ambacho kwamba kinaitwa mudari. Fi'li mudari hufundisha nini? Wanazuoni wa lugha wanasema fi'li mudari yufidu tajaddud wal istimrar, inafidisha tajaddud wal istimrar, kuendelea kwa jambo, kuendelea kwa jambo, kuendelea kwa jambo, kama vile Allah alivyosema kwenye Qur'an, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wa yakhluqu, kwa maana na anaendelea kuumba katika vipandwa, ma la ta'lamun, msivyovijua. Aya hii angalia iliposhuka kwa masahaba. Masahaba vipandwa vyao vilikuwa nini? Masahaba kama zao walikuwa na vipandwa gani? Walikuwa na ngamia na nini? Farasi, punda, nyumbu na vinginevyo katika wanyama, sio hivyo? Sahihi. Masahaba walikutana na pikipiki? Hawajakutana nayo. Kwa Allah anasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na anaendelea kuumba katika vipandwa msivyovijua. Pikipiki haikujulikana na masahaba, sio hivyo? Kadhalika kuna watu nyuma, miaka tujalie 20 au miaka 50, hawakuwahi kuwa na bajaji. Wale waliona pikipiki hawakuwa na bajaji, kweli si kweli? Naam, iko hivyo, iko hivyo. Na sisi tutaondoka, watabaki huko kama ni vilembwe au vitukuu, vilembwe na vitu gani huko, vitakuja kuona katika vipango vya zama zao ambavyo sisi hatukuviona, kweli si kweli? Hii ni fi'il mudari ambayo inafidisha at-tajaddud wal istimrar. Na hapa Allah anasema innahum yakiduna, wanafanya vitimbi, kwa maana usiku na mchana hawaachi, usiku na mchana hawaachi. Innahum yakiduna, hakika wao wanafanya vitimbi, kaida, yani vitimbi vikubwa, kaidan adhiman, yani vitimbi vikubwa wanaifanyia hii dini ya Allah makafiri vitimbi kila uchao. Leo hii Waislamu wa Tanzania hulalama kwamba tumefanywa hivi, tumenyongeshwa katika sekta za elimu, tumenyongeshwa katika sekta za ajira, tumenyongeshwa. Ni njama ambazo kwamba watu hukaa wakazisuka, hawaachi katika kuyafanya yale ambayo kwamba watakuwa wanatuhujumu sisi kwa namna moja au nyingine, hawatoacha. Na wingi wa idadi ya Waislamu nchini humu, idadi yao haifichiki kwamba wao ni wengi zaidi kuliko wasiokuwa wao. Lakini kwa nini kwenye nyanja na nyadhifa wanakuwa wao wako chini? Kazi zao ni zile za kufagia barabara, kufagia barabarani. Angalia wafagiaji barabarani wengi ni kina dada wamefunga mtandio, maana ni Waislamu, mabinti wa Waislamu. Kwa nini wawe na kazi hizo? Wako mochwari hiyo, kwa nini wawe wao? Kwa nini? Innahum yakiduna kaida, hakika wao makafiri yakiduna, wanafanya vitimbi dhidi ya Uislamu, kaidan, yani vitimbi vikubwa sana, vitimbi vikubwa sana. Lengo lao nini hawa? Wanafanya vitimbi hivyo fi ibtali ma jaa bihi Rasulullah, katika kubatilisha yale aliyokuja nayo mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dini ya haki. Kwa wanafanya vitimbi vyao hivi ili waididimize dini ya Allah, ili waiinue juu batili. Wanafanya sukhuria, madhalilisho, walistihza, na kuicheza dini yetu shere, bali baadhi ya wakati kumgusa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya. Mimi mashahidi juu ya hilo. Kwani mara ngapi wamemchora vibonzo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Denmark wamechora kibonzo, kachora kibonzo, kibonzo kimewekwa juu yake bomu kwamba huyu ndiye kiongozi wa magaidi duniani. Mtume Muhammad alikuwa gaidi? Hapana, Mtume Muhammad hakuwa gaidi. Mtume Muhammad alikuwa ni rahmatun lil alamin, rehma ya walimwengu wote, rehma kwa walimwengu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wadudu na wanyama wakadha, wote hao Mtume Muhammad ametuma wawe rahma kwao, sio hivyo? Lakini wamefanya njama zao mpaka kiasi kwamba wanamkashifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuikashifu risala yake na kuwakashifu wale ambao kwamba wameshikamana na mwongozo wake. Haya Mola wetu anasema wataendelea kuyafanya, innahum yakiduna kaida.
Na ndio maana walikuwa wakidhalilisha janabi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutaka kuwaachanisha wawili hawa masahaba na mtume wao. Walikuwa wanazungumza maneno ya kuwatia masahaba tashkiki ili waingiwe na mashaka juu ya yale wanayopata kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuhuma mbalimbali walikuwa wakimtupia na maneno ya uongo walikuwa wakimrembea. Lengo lao nini? Ni kuwatoa Waislamu katika kushikamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na dini yao ya Kiislamu.